Yaani nimekaa na wasomi nikagundua nyewe wasomi mna matatizo sana kwenye hii dunia. Yaani utakuta mtu kwao anakaa bure, alipi maji, alipi umeme, analala bure. Yaani hafanyi kitu chochote kile cha nyumbani yani. Sawa, anakula bure, usafiri bure, lakini unakuta yule mtu bado anakonda. Sasa unajiuliza kwa nini huyu mtu anakonda wakati kwao anakaa bure, alipi maji, alipi umeme, hafanyi chochote, kukoga bure. Yaani kila kitu mpaka usafiri, mpaka matembezi anapangiwa bure, lakini unakuta mtu bado anakonda. Na ukiuliza unaishi wapi, naishi Mbezi ya chini huku. Sawa, wewe unaishi Mbezi ya chini karibu na Rembro, si wapi kwa Zena huko wapi? Sasa kwa nini mtu unakuwa unakonda wakati unakaa nyumba nzuri, unakaa kwenu? Kumbe wale watu bwana, jioni ikifika wana vigenge vyao, wanakaa kwenye mapabu humu nini, magrosari nini. Yaani kazi yao wale kusema watu tu. Sawa, yani hapo hizo sehemu ukifika Mbezi chini kule kuna sehemu ukipita yani anaitwa ile pita usemwe. Sasa kwa nini mnakuwa mna maisha hayo nyinyi? Alafu watoto wa mjini ukiwaangalia, lakini wanakonda, wanakonda kifikra, wanakonda kimawazo, wanakonda kiakili. Yaani katika kukonda kwao sio kukonda kwenye njaa. Yaani wanakonda kwa nini fulani kafanikiwa? Kwa nini fulani kafikia hapa? Kwa nini fulani anakutana na huyu? Sio, unanielewa nyinyi wasomi? Na wasomi hao na wamepaki magari yao mazuri tu wameweka hapo. Lakini kazi yao jioni wanakutana vilinge, maisha yao yaani pita usemwe hapo panaitwa. Ukisalimia tu hata ukae nusu saa, lakini ukiondoka lazima utasemwa. Kwa nini nyie mna maisha hayo alafu ni wasomi wakubwa? Mna majumba mnakaa bure, kila kitu mnafanyiwa bure na wake zenu. Yaani hamfanyi chochote. Na umri huo mlokuwa nao mpaka hapa sasa hivi na mmezaa nao wake zenu, lakini wanakufanyieni kila kitu bure. Ulipi umeme, ulipi maji, gari bure la kutembelea, hela ya matumizi unapewa, lakini bado unakonda. Kwa nini? Ndio maana nakwambia ninyi wasomi mna conclusion kubwa sana kwenye hii dunia. Mimi nikafikiria labda mtu anakonda hana pesa, labda maisha magumu. Kumbe unakonda kwa nini mwenzio kafanikiwa? Unakonda kwa nini mwenzio kafikia pale? Kwa nini mwenzio anakutana na fulani? Kwa nini mwenzio anapewa tenda nyingi? Kweli? Na wewe umekaa darasani. Ndio maana bwana, elimu naipenda sana, lakini ukisoma sana nayo shida, ukisoma nusu nayo shida, yaani uwe 50-50, na ukisoma kidogo nayo bado ukubaliki. Yaani sijui ufanyeje kwenye elimu. Na wasomi mna mitihani sana 2025. Mimi nikajua labda mtu unamkuta brother man ana gari zuri, maisha mazuri, ana mabiashara, lakini anakonda, ananywea. Kila kama mtu anakonda kwa nini? Mbona ana maisha mazuri? Kumbe unakonda kwa nini mwenzio kafanikiwa? Kwa hiyo unataka kila kitu uwe nacho wewe kwenye ulimwengu au hii zaburi ya kidunia. Kila kitu uwe nacho wewe, ufalme nini, mabawa. Ukienda sehemu usikike wewe. Kwa nini? Sasa basi watu wasingezaliwa viumbe wengine. Unajua mpaka kiumbe kinazaliwa na maana kije nao kuweka attention kwenye maisha mengine. Naye aje asikilizike kwenye hii dunia kama unavyosikilizika wewe. Zero brain kichogo wewe. Hemu acheni, hemu hii elimu iwekeni vizuri, tuipende wote kwa jamii moja. Sawa nyi wasomi? Hemu acheni hivi vitu. Usinichukie labda usimchukie mwenzio kwa sababu ukafanikiwa. Mpaka unapungua afya, unakonda, unabaki mashikio tu. Some conclusion, somebody I need you, some people day.